Kijana mwenye umri kati ya miaka 18 na 40 na unafanya shughuli yoyote, iwe ni biashara, muziki au kazi yoyote ambayo inakutengenezea kipato.
Bwana, kwa jina naitwa Mr. Tozi, mimi ni mzaliwa wa Dar es Salaam. Baada ya kumaliza form 4 nilienda kusomea kwa masuala ya upigaji picha.
Na je, katika shughuli unayoifanya kuna jinsi ya ubunifu unaotumia ili kuzidi kutengeneza kipato zaidi, na ungependa kushirikisha hadithi ya mafanikio yako?
Nikaamua tu ni bora kutafuta kazi zingine.
Wana vijenereta.
Mpaka leo hii nimefikia Sengerema na sijui,
lakini naona kwangu kama inaniingizia kipato.
Kwa kweli hapa maisha ni magumu kwa sababu cha kwanza hamna makampuni.
Kwa sababu hapa napata kipato angalau cha kukidhi mahitaji yangu.
Mtu akija ukatumia akili nyingi na kufikiria nini ufanye.
Maeneo kama haya ambapo kuna shughuli kama hizi tunazofanya,
Si mpaka uwe na mtaji kuanzia milioni 10. Uaminifu wako ndio mtaji wako.
Anatembeza juisi mtaa wote huu, industrial area yote.
Kazi direction kidogo nyumbani kawa imepotea.
Bali ili kutengenezea kipato.
Tunachora picha za mashuleni, tunaweka tinted katika magari.
Kae tu, maana ni wanaume, kesho kesho kutwa na wenyewe watakuwa wanategemewa.
Ajira zipo nyingi sana. Sasa kwanza tukisema ajira ziko nyingi sana, kwamba fursa ziko nyingi sana za kujiajiri.
Kitu kikubwa kibaya ni kile kwenda kuiba cha mtu.
Kutoshea magari, amesaidia vijana wengine kupata ajira, lakini pia
Nimezaliwa Dar es Salaam na nimesomea.
Jenga jina lako tu, sababu pesa ziko kwa watu.
Atos na wengine wengi wanaweza wakawaele.
Maisha hapa sasa mimi naona ni magumu.
Maisha magumu utayata mwenyewe ukiwa mzembe wa kutafuta.
Au ajira itapata kwenye kucheza kamari. Zipo kazi za uvuvi, zipo kazi kama
Wajaribu walau hata kubadilisha mfumo wa elimu inayotolewa Tanzania.
Ni mkimbiaji wa dunia, amevunja rekodi, lakini yule alianza kutamba.
Wasitegemee kuajiriwa, wawe wajasiriamali kama mimi.
Wajaribu kuwasomesha watoto wapate
kama wamekaa tu kwa sababu hawajishughulishi.
Wengi wanajishughulisha licha kwamba ni katika kazi ndogo ndogo.
Eti wanasema hakuna ajira. Kwako Mr. Toz.
Ajira zipo nyingi sana. Sasa kwanza tukisema ajira ziko nyingi sana, kwamba fursa ziko nyingi sana za kujiajiri vijana kama sisi.
Haya sasa, hebu sikia hii nayo.
Mimi kama mimi, umri nilionao hivi sasa, siwezi kuvunja sheria ya nchi, siwezi.
Du, kwani sheria ya nchi nasemaje? Kwako Mr. Toz.
Na sheria inasema kwamba usishuke kwenda kuokota kitu chochote.
Tembelea YouTube then angalia Maktedis TV. Pale utakuta show zote ambazo tunazozifanya na video nyingi ambazo zitakufundisha zenye mafunzo na maelekezo mazuri katika kupambana na kimaisha. Naitwa Alphonse Makono.